Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu Islam, watukufu wa darasa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kuhusiana na hukumu za haidhi na nifasi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwenye kitabu hiki ambacho wengi huwa wanauliza ni kitabu gani hicho. Tunasema kitabu ambacho tumekusanya ndani yake juzuu 5 kwa kuyakariri mambo matatu pamoja na hukumu zake: haidhi, istihadha, nifasi. Haidhi, nifasi, istihadha. Ni kitabu hiki kinachoitwa Al-Misbahul Munir fi Ahkamil Haidhi wan Nifasi. Hiki ndiyo kitabu chenyewe. Ukihitaji mkarara wetu huu utaupata ili kuzidi kuzifahamu hukumu hizi, na hasa iwapo wewe ni mwalimu wa madrasa, basi ni vyema kuupata mapema mkarara huu ili tukawasomesha akina mama hawa kwa kutarajia kuwaokoa kutokana na kuto kuzifanya ibada zao kwa usahihi, na ifikirie wakati wawe ni walimu wa wengine juu ya kuwafahamisha hukumu hizi wale wasiojua hukumu za haidhi, nifasi pamoja na istihadha. Sasa leo hii kwenye darasa letu tutaondokea kwenye mlango unaosema ma yajibu ala alhaidhi wan-nufasai, yale yanayolazim juu ya mwanamke mwenye haidhi na mwenye nifasi, kalauhu, kuyalipa hayo, minal ibadati, katika ibada. Mlango wetu huo ambao tunaondokea kwenye namba 51 unasema ma yajibu, yale yanayolazim, ala alhaidhi, juu ya mwanamke mwenye haidhi, wanufasai, na mwanamke mwenye damu ya nifasi, kalauhu, kuyalipa hayo, minal ibadati, katika ibada. Almuhimu tufahamu kwamba mwanamke anapokuwa na haidhi na nifasi kuna mambo ametakikana asiyafanye kwamba ni haramu. Sasa kuna mengine yanakuwa yamepita kama yamepita, lakini kuna mengine yatalazim kuja kuyalipa. Ni yepi hayo? Fuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah utakuwa ni mwenye kupata faida kubwa biidhnillah. Na tunasema hivi: yajibu ala alhaidhi, na lazim juu ya mwanamke mwenye haidhi, qada'ul ayami, kulipa masiku, allati aftaratha, ambayo ameyafungua hayo, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bisababi alhaidhi, kwa sababu ya haidhi, au nifasi, au nifasi. Yajibu ala alhaidhi, na lazim juu ya mwanamke mwenye haidhi, qada'ul ayami, kulipa masiku, allati aftaratha, ambayo ameyafungua hayo, min Ramadhana, ndani ya mwezi wa Ramadhani, bisababi alhaidhi, kwa sababu ya haidhi, au nifasi, au kwa sababu ya nifasi. Tumefahamiana hapo? Pili, la taqdi almar'atu, halipi mwanamke mafataha, kilichompita, min salatin, katika swala, bisababi alhaidhi, kwa sababu ya haidhi, wanifasi, na nifasi. La taqdi almar'atu, halipi mwanamke mafataha, kilichompita, min salatin, katika swala, bisababi alhaidhi, kwa sababu ya haidhi, wanifasi, na kwa sababu ya nifasi. Tatu, idha halat almar'atu, atakapohaidhika mwanamke, idha halat almar'atu, atakapohaidhika mwanamke, au nafisat, au atakapopatwa na damu ya uzazi, baada dukhuli waqti salati ma, Baada ya kuingia wakati wa swala fulani. Idha hadat almar'atu, atakapopata haidhi mwanamke, au nafisat, au atakapopatwa na damu ya uzazi, yani kazaa, baada dukhuli wakati salati ma, baada ya kuingia wakati wa swala fulani, bimiqdari, kwa kiasi, ma yumkinu, kinachowezekana, antatawallaa, kutawadha, watusallia, na kuswali, kapata muda huo, kabla nuzuli dami, kabla ya kumtoka damu, wajaba alaiha qadau tilka salati, italazim yeye kuja kuilipa swala ile, baada an tathura, baada ya kutaharika, min tilka alhaidhati, kutokana na haidhi ile. Inavyotakikana mtu wakati wa swala ukiingia akimbilie, hasa mwanamke akijichelewesha chelewesha kwa kuona wakati wa swala ni mrefu, halafu ikaja ikamjilia haidhi, haja swali swala ile, au akaja akajiliwa na uchungu wa uzazi akazaa, haja swali swala ile, aje ailipe, kwa sababu wakati wa swala ulikuwa ushaingia, yeye hajaswali. Kwa hiyo ile swala ilikuwa ishakuwa wajibu juu yake aswali, kwa sababu dharura ilikuwa bado. Tushafahamiana hapo. Faman halat, basi mwanamke mwenye kuhaidhika, baada dukhuli wakati dhuhuri, baada ya kuingia wakati wa dhuhuri. Faman halat, basi mwanamke mwenye kuhaidhika, baada dukhuli wakati dhuhuri, baada ya kuingia wakati wa dhuhuri, birubu'i sa'atin, kwa robo saa, mathala, kimfano, alafu akajishughulisha na mengine kupikapika huko mpaka akaja akahaidhika, wajaba alaiha qada'u dhalika dhuhuri, italazim yeye kuja kuilipa dhuhuri ile, baada an tathura, baada ya kutaharika, wataghtasila, na kukoga, min tilka alhaidhati, kutokana na haidhi ile. Faman halat, basi mwanamke mwenye kuhaidhika, baada dukhuli wakati dhuhuri, baada ya kuingia wakati wa dhuhuri, birubi saatin, kwa robo saa, mathala, kimfano, wajaba alaiha qada'u dhalika dhuhuri, itamlazimu yeye kuja kuilipa dhuhuri ile, baada an tatuhura, baada ya kutaharika, wataghtasila, na kukoga. Kutaharika tunasema ni kukata ile damu. Wataghtasila, na kukoga tena, min tilka alhaidhati, kutokana na haidhi ile. Nne, idha tahurati almar'atu, atakapotaharika mwanamke, min haidhiha, kutokana na haidhi yake, au nifasiha, au nifasi yake, kabla khuruji wakati salati ma, kabla ya kutoka wakati wa swala fulani. Fahamike vizuri hapo. Idha tahurati almar'atu, atakapotaharika mwanamke, min haidhiha, kutokana na haidhi yake, au nifasiha, au nifasi yake, kabla khuruji wakati salati ma, kabla ya kutoka wakati wa swala fulani, walau bimiqdari takbirati lihrami, ingawa kwa kiasi cha kutoa takbira ya kuhirimia tu, jua hilo pengine lishazama au wakati huo ushatoka, wajaba alaiha qadauha, italazim juu yake kuja kuilipa swala hiyo. Kwa hiyo mwanamke ajichunge vizuri, akiona sasa kataharika, yale maji meupe safi tena hayana athari ya damu walau manjano, haraka akoge aswali. Au kaona ukavu kamili akoge aswali, sijikana subiri mpaka ende zake shamba arudi usiku ndo akoge. Swala ngapi zimempita huko? Hilo ni kosa kubwa ambalo hufanywa na kina mama wengi. Kwa hiyo mwanamke atakapotaharika kutokana na hedhi yake au nifasi yake kabla ya kutoka kwa wakati wa swala fulani, ingawa kwa kiasi cha kutoa takbiratul ihrami, wajaba alaiha qadauha, italazim juu yake kuilipa swala hiyo. Faman tahurat kabla adhani lishai, na yule mwenye kutaharika kabla ya adhana ya isha, Wajaba alaiha qadau salati lmaghribi, italazim juu yake ailipe swala gani? Ya magharibi. Faman tahurat, basi yule mwenye kutaharika kabla adhani lishai, kabla ya adhani ya isha, wajaba alaiha, italazim juu yake qadau salati lmaghribi, ailipe na swala gani? Inazingatiwa ule utahara ulikuwa ushaanza huku wakati wa swala gani? Ya magharibi. Kwa hiyo ailipe na swala ya nyuma. Wanawake wengi hawajui hili. Sio isha tu kwamba atakayoswali, bali anazingatia utahara wake ulikuwa ushaanza kuwepo huu tokea wakati wa magharibi, haujamaliza. Mwisho namba 5, idha tahuratil haidhu, atakapotaharika mwanamke mwenye haidhi. Idha tahuratil haidhu, atakapotaharika mwanamke mwenye haidhi, au nufasau, au mwenye damu ya nifasi, kabla khuruji wakati salati al-asri, kabla ya kutoka wakati wa swala ya alasiri, qalat al-asra wadhuhura, atalipa swala ya alasiri na ya nini? Ya dhuhuri, kwa sababu inahesabiwa utahara wake ulikuwa ushaanza tokea hapo nyuma. Na hii ndiyo kauli aljumhur. Wengine wamesema wako wanazuoni ataswali ile ile iliyo mbele ya tahara yake, sio ile iliyo nyuma. Umefahamiana? Idha tahuratil haidhu, atakapotaharika mwanamke mwenye haidhi, au nufasau, au mwenye damu ya nifasi, kabla khuruji wakati al-asri, kabla ya kutoka wakati wa alasiri, qalatil asra wa dhuhra, atailipa laasiri na dhuhuri, kwa maana atasali ya dhuhuri, tumefahamiana, halafu aswali nini? Laasiri. Tena jua lishazama hilo, lakini swala hizo aziswali. Wakadhalika, na vile vile hukumu ni moja, idha tahurat kabla alfajiri, atakapotaharika mwanamke kabla ya swala alfajiri, takdhi almaghriba wal ishaa, atailipa magharibi na nini? Na isha. Atailipa magharibi na isha, kwa maana inategemea ule wakati. Inawezekana moja akaiwahi ndani ya wakati, moja nje ya wakati, lakini almuhimu aswali magharibi na isha ndilo kusudio. Tumefahamiana? Ile kuambiwa atailipa magharibi na isha, kwa maana aswali zote mbili, ili iliyopitwa na wakati na hii iliyo mwishoni kwa wakati ataziswali tena, nayo hata alipokushakoga ishatoka, lakini ilikuwa ana muda wa kujitayarisha upo, pengine hata kusema Allahu akbar tu, lakini ikajichelewesha chelewesha, atalipa isha na magharibi. Ama pale itakapokuwa moja kaipata na wakati wake, basi moja itakuwa imekuwa ni ya kuswali kikawaida, atailipa na ile ya nyuma. Kwa hiyo hii ndio hukumu anayotakikana mwanamke aijue ili ibada zake ziende kwa usahihi. Kwa hiyo kulingana na muda na darasa letu hilo lilivyo, tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.